Baada ya mradi ulipoanza kiasi cha wiki tu hivi, wakaja wakasimamishwa na area OCS, lakini ilivyoenda kwake akasema ni habari ameambiwa kutoka kwa ACC asimamishe. Hivyo basi tulifanya hiyo follow up na hatimaye tukaja hapa hapa tukafanya mkutano na ACC, na ACC akasisitiza kwamba hichi kiwanja hakiwezi kuwa cha kujengwa msikiti peke yake, bali ofisi ya DO pia ijengwe hapa hapa. Tukakubaliana kwamba kiwanja hichi kijengwe kikatwe katikati ili msikiti na ofisi ya DO zipatikane. Hiyo ndio yalikuwa tumekubaliana. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba leo asubuhi amekuwa hapa tena na wazee wa mitaa, na wakasema wamepata petition kutoka kwa wakaaji wa hapa kwamba hawajahusishwa vilivyo na wangependa kujua pia mfadhili nani, approved plans pia zionekane. Hivyo basi bwana ACC akasema tungoje kiasi cha wiki vitu vyote vikamilike ndo tujue kama msikiti utajengwa ama hautajengwa.
Na kabla ya hapo hii ardhi ilitolewa kwa ajili ya Nursery School. Hata Mheshimiwa Awiti alitoa pesa, lakini mainjinia alikataa kwamba ardhi ni ndogo, haifai kwa nursery. Community tulikubaliana kama tujenge msikiti na tujenge nursery school na tujenge pia na mahitaji mengine. Sasa tulipoanza tu kupropose na kuandika mapendekezo yetu, kulichipuka mpango wa kujenga ofisi ya DO hapo. Na kutoka wakati huo hakuna mpango wote, ardhi imejikalia, imekuwa ni parking ya watu. Hawa majirani wamekuwa ni parking yao, wanaweka magari yao. Tulipoanza kujenga, baadhi ya hawa wapangaji wa majirani hapa ambao wamefanya ni parking yao, na baadhi ya Waislamu ambao wengine ni macaretaker ndio waliandika proposal ya kusema, waliandika barua wakampelekea county commissioner kuwa project isiendelee. Na leo Assistant County Commissioner alikuja hapa akasema kuna utata, kwa hivyo sisi watu wa mtaa huu tukae chini tukubaliane, tuwapelekee makubaliano yetu ndio mradi uruhusiwe na uendelee. Kutoka kwangu kwenda mbali kabisa kwenda tafuta ibada ni makosa. Waislamu wameambiwa kila mtu ndani ya nyumba yake aweke msikiti. Ndani ya mtu kujenga nyumba yako, uweke msikiti ndani ya nyumba yako. Na sala ya mtu mmoja haifiki sala ya group. Ndio maana tunajenga msikiti mara kwa mara na tunajenga kwa wingi ili ipatikane magroup, ili swala zetu zikubalike kulingana na maagizo ya Allah.
Wa alaikum salam. Kwa majina naitwa Zuhura Chande. Hasa mimi naomba huu msikiti ukijengwa hapa, kwa wale ambao vijana ambao unajua sasa hivi vijana wako kwa masababu ya unga, wanapotea kwa sababu ya uteja. Lakini sasa huu msikiti ukijengwa hapa, vijana wengi wataelimika, kwa sababu yule mwenye kuadhini hapa akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, yule kijana atajinyanyua kitandani, atajua sasa ni saa kuomba, atakuja hapa aombe. Waelewa? Manake tukijengewa kama hivi madrasa, msikiti, tutakuwa hata sisi kina mama tunakuja hapa tunaomba. Kuna ile elimu ya watu wazima pia, wengine hatukusoma kama sisi. Utakuja hapa kutakuwa na walimu, tutasoma, kwa sababu tunaisoma dini yetu ya Kiislamu, tujue dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu vile alivyotupeleka, tuijue dini yake. Kupiga kelele sio mwisho watu kukosa usingizi. Wangapi wanapiga makelele na si watu tunalala? Watu wanakesha paka asubuhi. Afadhali sisi ni saa 10 na saa 10 anakemea Allahu Akbar, tunaamka. Lakini kuna wale wanaanza Friday kuanzia saa 3 mpaka asubuhi. Sisi mbona hatusemi kuna kelele? Na sisi tunanyamaza tu tunasikiza. Lakini sisi tukija kujenga huu msikiti tuambia tuna makelele. Makelele gani? Sisi tunafuata vile mtume wetu alituambia.